Mechi baada ya muda mrefu, mechi iliyosubiriwa. Wanasema ni dabi, mashemeji dabi imechezwa. Mtu amekung'utwa lakini amesema hawezi kosa la kusema.
Shemeji, eish. Shemeji ameangukia, tuseme tu kweli. Game imechezwa, game imekuwa kali. Both teams zimecheza vizuri.
Shemeji hajakupiga, ameangukia.
Ah, ameniangukia. Unajua saa zingine tu mtu ana vitu hizi vitu hufanyika. Ni football, but anyway, shemeji wamecheza vizuri. Wacha tu tuwapee congratulations. Wamecheza poa. From the first minute kutoka kwa first half, Gor walionyesha more intent. Walikuwa more serious than us. In fact, in the first half. FC first half naweza sema tulikuwa chini sana. But as the venye second half ilirudi, coach alifanya changes wenyewe, tukaona amebadilisha midfield, amemtoa Munyendo akaleta Madada pale, pia Beja Hassan akakuja pale. Unapata game ikabadilika. Second half tumekalia Gor vizuri. Tumewakalia vizuri, then second half ndio tumecheza na ndio tumefungwa bao. First half hatukucheza na hatukufungwa. But anyway, that's football. Let's see. Games zimebaki tano. Gor wamepata ushindi, wame extend their wame open gap kiasi mpaka point 6. Unajua kivyao wanaona hii imeenda, but bado.
Wewe hauoni kama imeenda?
Ah, bado. Inaenda wapi? Hii timu haiko, Gor haiko. Gor haiko. Kwa mfano ukiangalia the last three matches wajashinda. Na hii timu imekuwa chini. Leo in fact leo wamenishangaza, wamenisurprise. Wamecheza vizuri sana Gor.
Lakini FC mnapigwa bila kutokea tu mahali popote, mnapata mmepigwa, hata kama juzi mmepigwa bao 3. Pengine sijui unaona bado matumaini kabisa iko.
Hii timu iko poa. Lakini saa zingine unakaa chini unajiuliza.
Boniface Ambani anafanya mambo zake.
Okay, sitaki kulaumu Boniface na sitaki kulaumu nani Fred Ambani. Wamejaribu. In fact hatukutarajia atakuwa kwa position kama hii wakati wa season ikiwa mahali kama hapa. They've really tried. Tulipigwa na Polisi pia in a way yenye hatuku imagine itatokea. Then Kogalo pia wamekuja wametupiga mechi yenye hatukutaka sana kushindwa, hatukutaka. But pia hii Gor leo wamekuwa wakililia marefari nini walikuwa
Nilikuwa nataka kusema officiating mara mingi imekuwa mara mingi FC wakutana na Gor Mahia imekuwa na shida. Sijui leo officiating umeiona aje?
Officiating ya leo, Peter amechezesha game vizuri. Hatuwezi mlaumu sana. Zile vitu zenye tunaweza lalamika hapa na pale ni vitu tu common. Yaani hatuna kisababu. Referee naye amekuwa fair. Hata hakuja kuwa na any call yenye tunaweza sema amecall vibaya. Na pia game, unajua game pia ikichezwa vizuri, referee pia anakuwa na time rahisi ya kuamua. Lakini kama hii game ingekuwa maybe wachezaji wangekuwa wameamua kucheza vibaya vibaya, then pressure ingekuwa kwa referee. Hakuja kuwa, alafu unajua sana sana uamuzi ya pale kwa box ndio huwa inaleta kasheshe. Na leo hakuja kuwa na any incident kwa box yenye mtu anaweza dai penalty hivi hivi na amenyimwa. Unaona vitu kaa hizo, ama mtu amefunga lazima na akasema ni offside. Such things ndio huwa zinaleta shida, lakini hazikuwa. But Gor wamecheza, wamewin, yes, but we still believe these five matches Gor is capable of losing two matches.
And you are capable of losing two.
Yeah?
FC, you are capable of losing them pia.
Okay, but hatuna mpango kama hiyo. Hatuna mpango kama hiyo. In fact, sisi tunapanga tu, unaona hizi mechi zimebaki tano. Wacha tushinde. Hiyo ingine tuachie ma opponents wa Gor. Wakina Police, wakina Kakamega Homeboyz, you know they can do anything. They can do something. So wacha tuzidi kupush until the last minute.
Tunasema sahi ni kusupport opponent.
Itabidi hizi mechi zimebaki tukuwe tunacheza mechi mbili mbili per wiki. FC tunacheza yetu na tunacheza pia ya opponent mwenye anacheza na Gor. Anybody mwenye anacheza na Gor sisi tutakuwa tuko nyuma yake.
Wewe kama shabiki wa FC, sijui unaona pengine Gor walifanya nini ambayo walifanya wakalemea FC na unaona hata ikachangia kupata bao ya moja mwenye wamepata moja?
I think ni ile kitu kama umewahi sikiza watu wa Gor vizuri, kuna kitu wanaitanga juogi. I think this time round it played out. Kuna kitu wanasemanga juogi.
Juogi ni nini kwanza tuambie?
Mimi hata sijuagi ni nini.
Anasema juogi na nini? Lakini endelea tu. Wacha tutauliza basi.
Wanasemanga ni ka spirit. Kanaingianga tu kwa mtu, yani ni kama vitu zinawaendea tu.
Na FC hamuna hiyo spirit.
Sasa unasikia sisi hata okay, sisi hatuchezangi na vitu kaa hizo. Wao ndio wanakuaga na vitu kama hizo. Unajua timu yenyewe Gor yenyewe ni spirits. Wanasemanga hivyo.
Huyu mwenye alikuwa anaitwa Gor Mahia alikuwa mrogi ama alikuwa mchawi?
Lakini wakati mnawapiganga mnapigana spirit.
Unajua?
Sawa, hebu tumalizie tu. Nini walifanya mzuri yenye ilifanya wakashinda hii mechi?
Hii ile kitu imefanya Gor washinde hii game, walikuwa more serious. Yaani kuanzia kwa game walikuwa na press more, walikuwa wanajaribu kuhold ball more. Yaani walijituma sana kwa hii game. Kujituma nimesaidia Gor wakacheza leo hivi na wamepata ushindi. I think upande wa kujituma wametuzidi kuanzia first, sana sana first half.
Kwa mara ya kwanza Fano FC amesema Gor Mahia walicheza. Na nashukuru mpira ikiwa hivyo iko sawa.